Hatimaye siku tunasema kwamba imeshafika hivi, na kwa sasa tunahesabu masaa tu kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi ambao tunafahamu kwa upande wa klabu ya Yanga wanashuka dimbani kuvaana na Simba kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Hii ni mechi ambayo tunasema kwamba ni mechi ambayo inakwenda kumkutanisha bingwa lakini pia na yule ambaye alishika nafasi ya pili kwenye msimu ambao uliopita, ambapo tunafahamu kwa upande wa Yanga ndio mabingwa, Simba walikamata nafasi ya pili. Lakini endapo kama ingetokea bingwa wa kombe la FA ingekuwa ni timu nyingine, basi naweza nikasema kwamba kwenye mechi hapo kesho ingekwenda kuwakutanisha timu ya Yanga na bingwa wa kombe la FA. Lakini kwa sababu yote makombe aliyoweza kubeba Yanga, sheria inamruhusu yule ambaye alikamata nafasi ya kwanza kwenda moja kwa moja kukutana na bingwa. Sasa hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga wametoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia kabla sijakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao watakosekana, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwaga Chicharito, karibu. Golikipa Khomeini Abubakari. Imekuwa ni ngumu kwa upande wa Khomeini Abubakari kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, hasa kwa kutokana na uwepo wa golikipa Djigui Diarra pamoja na Abdultwalib Mshery. Bado Khomeini imekuwa ni ngumu kuweza kuingia ndani ya kikosi cha kwanza, hivyo atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo ni pamoja na Yao Attohoula Kouassi. Bado kwa upande wa Kouassi ana majeraha ambayo yanaendelea kumweka nje ya kikosi hicho, hasa kulingana na hali yake ya kiafya imekuwa ni ngumu kuweza kuingia ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwa upande wa Kibwana Shomari, naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo kwa sababu mambo yapo kiutofauti kwa upande wake kulingana na hali ya kikosi kilivyo na mambo yalivyo, hivyo naye pia atakosekana. Lakini pia kwa upande wa Azizi Andambwile, licha ya kucheza kwenye ubora wa hali ya juu kwenye upande wa siku ya wananchi, mambo yamekuwa ni tofauti hasa kulingana na idadi ya wachezaji ambao wanahitajika, hivyo naye pia atakosekana. Tunafahamu ni kiungo mwenye ubora, ni kiungo mwenye upinzani wa hali ya juu, lakini mambo yapo tofauti, hivyo naye pia atakosekana. Wakati huo pia Salum Abubakar Sure Boy naye pia sio sehemu ya wachezaji ambao watakuwepo kuelekea kwenye mchezo huo, kama ilivyo kwa upande wa Shehani Hamis ambaye naye pia mambo yamekwenda kiutofauti kwa upande wake. Lakini pia Dennis Nkane, mchezaji huyu naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo kulingana na kile ambacho mwalimu atakuwa anakihitaji. Lakini pia Faridi Maliki Musa naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo licha ya kuonesha kiwango bora kwenye mechi iliyopita. Wakati huo pia Edmund Godfrey John naye pia atakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo kulingana na idadi ya wachezaji wengi ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Offen Chikola naye imekuwa ni ngumu kuanza kuingia moja kwa moja ndani ya kikosi kwa sababu ya kile ambacho mwalimu anakitizama. Lakini pia kulingana na taarifa ambayo imeweza kutolewa kwa upande wa Clement Mzize, kulingana na hali yake ya kiafya, inaelezwa kwamba kuna uwezekano akakosekana ama akawepo.